Kwa namna pekee watu wa Nyasa mna kila sababu sasa ya kumshangilia Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kile anachokwenda kukifanya mwaka wa fedha unaoanza Julai 2023. Ametoa bilioni 70 ijengwe bandari ya kisasa na bandari kubwa kuliko bandari zote katika ziwa Nyasa. Mwezi wa 7 unapoanza utatuona tunaanza kuhangaika hapo kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ambayo kama nilivyosema uzuri wake anatoa maagizo na kutoa fedha kwa ajili ya kuwahudumia wananchi na wateja wetu kutoka nje ya nchi kwa viwango vya kimataifa.
Mmesikia taarifa kutoka kwa meneja wa bandari na kiongozi wetu ambaye amemwakilisha mkurugenzi mkuu wa bandari Tanzania. Lakini kipekee na mimi nitumie nafasi hii kufikisha pongezi na shukrani nyingi sana, lakini kipekee kwa Mheshimiwa Rais kwa kutenga bilioni 70 kwa kuanza kujenga bandari kubwa kuliko zote katika eneo hili la Mbambabay na katika wilaya yetu ya Nyasa. Kwa kweli hatuna budi kupiga makofi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na hiyo bandari, kwa maelezo ya meneja na maelezo ya mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa bandari, wanasema bandari itakayojengwa hapa ndio itakayokuwa bandari kubwa kuliko bandari zingine, ndio itakayokuwa kitovu cha uchumi katika ziwa Nyasa kwa hapa nchini Tanzania. Sio mchezo, ni hela nyingi sana na ni fedha ambazo kwa kweli zikiwekwa hapa Nyasa, sio Nyasa hii unayoiona, itakuwa ni Nyasa nyingine na ni Nyasa ya peponi.